Sina mengi, nafikiri yangu ni kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, maandalizi yako vizuri, maanake ni mechi ya pili ya ligi. Kile nitajaribu kusema ni itakuwa mechi ngumu, maana ukijaribu kuangalia Simba wamefanya usajili wao, sisi tumefanya usajili wetu, na kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atupe game iwe nzuri na vijana maybe wasipate majeraha ama tatizo lolote katika uwanja.
Kagera wamekamilisha maandalizi, wanachoomba ni kudra za Mwenyezi Mungu kuepushia majeraha kwa wachezaji wao ili waweze kuonesha ushindani hiyo kesho. Karibuni kwa maswali. Natoa nafasi 5 kwa maswali kwake kocha Baraza. Karibu.
Asante. Kocha, mchezo uliopita umepoteza goli 2-1. Kesho unakwenda kucheza na Simba. Kikosi kimejiandaje ukiwa kama mwalimu, lakini pia saikolojia ya wachezaji ikoje mara baada ya kupoteza mechi ya kwanza, mnakwenda kucheza mchezo wa pili ambapo mnakwenda kukutana na Simba pia?
Swali zuri. Kile mimi nitasema ni preparation always, tunasemaga una prepare kwa kila match unaocheza. Kwanza tumekuwa na game plan yetu na Azam imekataa, Azam wamepata ushindi. Though nawapongeza vijana, maanake kama ulitizama mechi vijana walisukuma, ni ile tunaweza sema bad day in office. So ni mechi nyingine, mechi ya Simba tunajua mechi nzuri, mechi kubwa, wana kocha mgeni, wachezaji wengi, anajaribu kutengeneza timu yake, kujaribu kuangalia anaingiza, wajaribu kuingiza hawa akiwatoa hawa akiwatoa. That's the moment no, kwa kocha yote anapata kwa wakati kama huu. So mimi kile nitasema ni najua ni timu nzuri Simba, nawapa heshima yao, wamekuwa mabingwa kwa muda mrefu, na naweza sema timu kubwa ambapo lazima tuwape saluti ile tuwaheshimu, na tunakuja kwa ule uwanja kuwa kama underdogs, but dakika 90 zitaamua, na kile najua ni kocha anajaribu kuweza kutengeza timu, ni bado hajapata. Mimi same thing, ni hivyo hivyo najaribu kutengeza timu yangu, bado sijapata. So nitajaribu kuweza kuona, maanake battle ya katikati ndio itaamua mchezo wa kesho. Yeye atajaribu kutumia sana katikati na mimi pia vile. Ndio nasema best team ile battle ya katikati, atakao win battle ya katikati ana uwezo mkubwa kushinda mechi ya kesho.
Asante coach. Akaribisha swali. Karibu.
Naam coach, tumekuwa tukiona kwamba Kagera ni mojawapo ya timu ambazo zimeisumbua sana Simba msimu uliopita. Pengine tutegemee kuona historia inaendelea kushika nafasi yake.
Ni mchezo kama mchezo mingine, na kila kocha na malengo yake. Mimi na malengo yangu, maanake nilivyochukua timu na saizi najaribu kuweka sehemu ambapo nataka timu yangu ifike, na ukiangalia ninavyocheza vijana wangu nafurahia, unaona. So bado nitasukuma na itakuwa bado mechi ngumu kwao bado. Unaona Simba itakuwa ngumu kwao, manake vijana washajitoa, wanasema kuwa watafunguka. Wakifunguka tu bila shaka mimi najua utakuwa mchezo mzuri na ambapo mashabiki watafurahia mchezo wa kesho. So sina uoga wote, ile uoga wangu utakuwa ni ile tu nacheza na timu gani, lakini ndani ya dakika 90 zitaamua nani atakuwa bingwa.
Asante sana mwalimu. Sawa, maliza.
Kocha, kwanza mechi mbili ugenini dhidi ya Azam na Simba, nadhani kunaweza kukaa ni ratiba ikawa ngumu kwako.
Ujaribu kutoroka ufanye nini, lazima utacheza na hizo timu mbili. Unaona? So ratiba kusema mechi mbili lazima nitacheza nao tu. So mimi kwangu nasema ni inanipa picha nzuri kwa timu yangu, nione timu yangu iko vipi. Unaona? Na kama uliona mechi ya juzi utajua Kagera ni timu gani saizi. Maanake ni vijana ambapo nawapa ile respect ile kutokana walivyocheza mechi ya juzi. So ni mwendelezo tu. Na kuja kusema mechi ya Azam na Simba, najua nacheza na timu mbili ambapo zote zinawakilisha, tunaanza nazo. Siwezi kusema kuwa itanipa wakati mgumu. Ni ile mimi nitaweza, mimi kama coach na benchi langu kuweza kupanga, kuangalia sehemu gani hatujafanya vizuri, sehemu gani kwa mechi zinazokuja. So ni lazima tuende drawing board again, tujaribu kuangalia Simba now next macho yetu yote yameingizwa kwa Simba. Tunaangalia Simba. After Simba tuende Geita. So unaona mechi tatu zote ambapo unacheza nazo za kwanza ligi ni timu ambazo zinawakilisha nchi. So mimi sina uoga wote.
Mchezo ni 90 minutes, tutaamua nani atachukua pointi tatu.
Kocha Baraza hana woga wote, dakika 90 zitaamua. Na sasa tumkaribishe nahodha Hamis Kiiza ili na yeye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu sana Kiza. Ya, Kiza, uzoefu wako kwenye ligi kuu hapa Tanzania, lakini pia msimu wako ukiingia msimu wa pili sasa ukiwa na Kagera Sugar kuelekea mchezo wa aina hii dhidi ya Simba Sports Club, bila shaka umekuwa na mambo kadhaa ambayo unaweza kushare na wachezaji wenzio, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa aina hiyo lazima unakuwa na vitu vya kipekee. Zungumza na wanahabari, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC, wataarifu kwamba maandalizi yenu kwa uwepo wako wewe pia yamekuwa ya aina gani na watarajie mchezo wa aina gani kesho pia.
Mi naweza nikawashukuru kwanza Mungu kutupa uhai na kuelekea mchezo wa kesho, sisi tumejiandaa vizuri kama timu. Ukiangalia mechi ya Azam, tumekaa tumeongea yetu kama wachezaji, maandalizi yalikuwa yameshaisha na mwalimu, na ukiangalia hata ile mechi timu imecheza vizuri, na kia muhimu kwenye timu, mi wala nawaambiaga hata wachezaji wenzangu ni umoja. Umoja ukiwepo kwenye timu, kama yule ambaye yuko nje yuko uwanjani, tunapendana sote, inamaanisha mnaweza mkapata matokeo mazuri. So kwenye mchezo mzuri, kwenye mchezo wa kesho mimi najua mtaona burudani nzuri. Wananchi watakuja waje washughulikie mechi nzuri, na sisi tutafanya nini? Tutaweka mpinzani mzuri sana kwenye mechi ya kesho. Wala si ni wachezaji nawaambia siwe na pressure sana, kwa ajili ni mechi ambayo na sisi kila mchezaji anafaa kucheza hiyo mechi ili afanye nini? Ajitolee kama yeye mchezaji, kama ana malengo yake au kama anajua anakihitaji kitu fulani. Kwa ajili mechi kama Simba Azam ni mechi ambayo ni rahisi kwangu, ambayo ni rahisi sana kucheza. So mimi nawaambia kesho muje, kesho Kagera tumejiandaa na tutacheza vizuri kesho.
Asante Kiza, na wakaribisha wanahabari sasa kwa ajili ya maswali. Karibu.
Asante. Hamis Kiiza, umekuwa ni mchezaji bora na mchezaji mzuri sana, unawasumbua Simba pale ambapo huwa unakwenda kukutana nao. Kesho unakwenda kukutana nao tena kwa mara nyingine. Umejiandaa vipi kupenya katika safu ya ulinzi ya Simba ambayo inaonekana kuwa bora kwa namna fulani?
Mimi kwa ubora wangu mara nyingi napenda sana kushirikisha na wachezaji wenzangu. Kwa ajili mimi mara nyingi si bora kwa ajili mimi ni mbora, lakini nikiingia uwanjani najua kitu gani nahitaji kama mimi. Ndio maana mara nyingi watu nawaambiaga ukiingia uwanjani ukionyesha ile nia ya upendo ya kutaka kitu fulani na ukaweka juhudi yako wewe mwenyewe unaipata. So mimi najua mimi nitaendelea na nini na hilo semo langu, kwa ajili mimi mara nyingi nikiingia uwanjani naingia kama nafanya nini na ile juhudi yangu ya kujiwekea mimi nataka malengo fulani. Na wachezaji wenyewe naambia tukiingia kama tumeonyesha ile nia ya kutaka matokeo, mara nyingi tunayapata. Ni kitu rahisi sana kuyapata. Lakini ukiingia kama una hofu ya kupata matokeo, mara nyingi huwezi kupata nini matokeo hayo. So mimi kama mimi nitakwambia kesho sio mimi tu, ni timu nzima. Tutaingia uwanjani, tutajiwekea nini? Tutajiwekea ile nia ya kutaka yale matokeo tuyapate kesho.
Swali la pili.
Hamisi, wewe ni mchezaji mkongwe katika kikosi cha Kagera Sugar ukilinganisha na wale wachezaji wengine waliopo, na hasa pia ukizingatia Kagera nayo imesajili wachezaji wengi wapya. Pengine unazungumza nao nini wachezaji wako kuelekea katika mchezo mkubwa kama huo?
Tayari ameshazungumza swali la kwanza kabisa. Kabla ya swali la kwanza, maelezo aliyotoa amejaribu kuzungumzia namna ambavyo anazungumza na wenzake. Swali la pili. Swali la pili. Asante sana na tuwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Asante sana.